Hii ndio misemo ya mjini, na tafsiri ya misemo hii kila mmoja anajua mwenyewe. Pozi la mchana hilo. Sasa hii ndio barabara kwa nyuma hapa nilipotoka ndipo Ikulu ilipo. Sikuweza kurekodi kwa sababu hairuhusiwi. Nyuma kidogo, yani kama hatua 5 tu nyuma. Kwa hiyo hii area yote hii ni area ya Ikulu. Hii area yote hiyo unayoiona hii ni area ya Ikulu. Na kwa mbele hapa ndo BOT ilipo, Bank of Tanzania, ni benki kuu ya Tanzania. Na ni sehemu ambapo noti zote za Tanzania zinapotoka. Kama una noti yote ya Tanzania mfukoni mwako, hapa ndipo inapotoka. Kwa mbele hapa ndo tunapoelekea. Na hili jengo la nyuma yake ili unaloliona hapo ni parking. Ngoja tutalifikia utaliona. Unaona magari yamepaki. Hii yote ni Ikulu area. Lakini Ikulu sikuweza kuirekodi. Unaona magari yamepaki. This is very secured area. Kuna ulinzi mkubwa. Hii hapa, hii ni parking. Jumba la parking tu. Magari ya serikali ni kubwa sana. BOT hiyo hapo kama unaiona. Majengo pacha marefu haya hapo kwa mbele utayaona vizuri. Hii ndio Bank of Tanzania. Noti yoyote ya Kitanzania unapokuwa nchini, hiyo hapo kama unavyoiona. Hiyo ndio BOT, Bank of Tanzania. Kama unavyoona magari ni mengi huku. Hii sehemu ina ulinzi mkubwa sana. Watu wakikuhisi tu lazima ukatoe maelezo. Kwa mbele kuna shule ya msingi hapo utaiona inaitwa Bunge Primary. Nadhani moja ya shule za wakoloni walijengaga maeneo haya. Yeah. Ikulu area hii. Na Magufuli alipopata urais, hii ndio ofisi yake ya kwanza kutembelea, BOT, Bank of Tanzania. Alitoka ofisini kwake Ikulu kwa mguu, akatembea, akaja hapa BOT. Maana kumbuka Benki Kuu ndio hazina ya taifa, ndio yani ndio hazina. So you gotta know what's going on. Hii ni shule ya msingi inaitwa Bunge Primary. Hii ni shule ya msingi unavyoiona, na hii ni asubuhi kama unavyoona, ndio maana kumepoa, but sometime hapa inakuwa kama a little. Sasa hii ndiyo nyumba ya pesa zote za Watanzania zinapotoka kama unavyoiona.
Central Bank.
Na hutakiwi kurekodi sana, maana anatutisha. Na kama unavyoona zimejipanga hizi nyumba, Ikulu, Benki Kuu na ofisi za Freemason ziko kwa mbele hapo, Freemason Hall ndipo tunapoelekea, utapaona.
Hata kurusha drone unapata drone yote. Hata kama kurusha drone upate.
Na duniani hizi nchi za kikapitalisti hizi ofisi tatu zimejipanga sana. Nitakuja kukupa historia why, kwa nini Ikulu, Benki Kuu na Freemason Hall ziko karibu. One day I will just give you a narration kwa nini ziko hivyo. Kwa mbele hapa ndo Freemason Hall ipo. Kama unavyoona, hii barabara ni maarufu sana. Hii inaitwa Sokoine Drive. Maarufu sana. Bado ni kipande cha serikali kituko. Kipindi bado Kikwete ni rais, hii sehemu zilikuwa ni busy sana. Busy, busy, watu wengi, mishemishe kibao. Heshima kwa Magufuli, ahimidiwe Magufuli aliyepunguza msongamano wote, kwa sababu Dar es Salaam being the commercial hub of Tanzania, alafu at the same time serikali kaya hapo hapo. Uliona wapi duniani jiji la kibiashara na serikali zikae sehemu moja? Hicho kitu hakipo bwana, ni ujinga ambao watu wa pwani walikuwa wameshikilia tu, na watu wachache ndio walikuwa na benefit kwenye upumbavu huu, kwa sababu ile problem people make opportunity. Matatizo si watu wanafanya fursa bana. Kwa matatizo yaliokuwa Dar es Salaam, kuna watu walikuwa wana enjoy. Okay. Serikali, biashara, wow, come on.
Hii ni ile hoteli ya Hyatt Regency Kilimanjaro kwa nyuma. Hii ni ile hoteli ya the Kilimanjaro Hyatt Regency kwa nyuma, Kempinski kwa upande wa nyuma.
Kama unavyoiona, hii ndio ile Kempinski kwa upande wa nyuma. Kwa mbele kule inaangaliana na baharini. Kwa huku ndio unaiona vizuri, iko karibu na BOT na iko karibu na ofisi za Freemason Hall. Iko kwa mbele, Freemason Hall iko kwa mbele hapo. Ndio ile pale, hiyo hiyo unaiona hiyo, that's the Freemason Hall. Unaona eh? Iko karibu na BOT, iko karibu na Ikulu. So there is something you gotta know why Freemason are very near State House and BOT. Hata Marekani Freemason Hall iko karibu na White House. Wanasemaga ni kitu kama kilomita kadhaa tu. So there is something behind I will tell you one day. Basically, Freemason nilishaambiaga ni branch of capitalism. Ni watu ambao their main purpose is to manipulate government. Tuachane nayo, tutazungumzia siku nyingine. Hizi ni baadhi ya nyumba za serikali ambazo sasa hivi kama unavyoona hapa inapangishwa, inatafuta watu. Baada ya serikali kuhama, kuna baadhi ya majumba yake yako empty, yanahitaji kupangishwa. Yeah. Unavyoona hii ndo sehemu, hii ndo central yenyewe, yani ndo Posta OG sasa, ndo huku government offices, department offices za kiserikali, yaani hapa ndo Central Posta. Sasa nataka tuelekee kwenye hii barabara ya Ohio, ni barabara maarufu sana Ohio au Ohio wengine wanasema. Yeah, let's go through this Ohio, alafu utaona baadhi ya majengo, office building kama unavyoziona hizo ofisi mbalimbali na balozi mbalimbali zinapatikana katika barabara hii ya Ohio au Ohio, whatever they call it. Hii hapa ni banki, ni headquarter ya banki nani? Baroda sijui, I don't know. This is a certain banki as you can see there. Central headquarter ya banki fulani. Hii ndio barabara ya Ohio au Ohio. Let's go, twende. Na baadhi ya ofisi. Bank of Baroda Tanzania. That's the headquarter kama unavyoona. So a lot of offices are in this road, ziko kwenye barabara hii ya Ohio au Ohio. Unavyoona ma security guard na muda ni asubuhi. Hii sio security, hawa ni wrong park enforcement people. Ukipaki vibaya, these people wanakuja wanafunga gari yako kama unavyoona. Na hii ni asubuhi. Matatizo yako riziki yako. Huu balozi wa Zambia, si Zambia Embassy huu hapa kama unavyoona, balozi wa Zambia, Zambia High Commission. Twende huko ndo balozi zinapatikana. Twende taona vingine. Ya, ni asubuhi ndio maana kuko very cool, lakini mchana it's a very busy street. Kama unavyoona jamaa kashawahi na viatu vyake anatafuta riziki. Ndio maisha hayo. It's a hustle of Dar es Salaam. Wow. Offices different, office building. Hii ni ndo Ohio Street na mambo mengi. Kuna kipindi dada zetu walikuwa wanajiuzauza sana huku, sijui nowadays imekuwaje, I don't know. Yeah, hii street ni very popular this kwa posta huku Ohio au Ohio. Hii ni British, hii ni council ya hapa kwa pembeni hapa. Ngoja nigeuze kamera upaone. Nasikiaga British Council, njoo ujifunze Kiingereza, ndo hapa na ndo ubalozi wa Uingereza pia ndo hapa hapa, sijui British Council iko mtaa wa Ohio au Ohio. Ohio, yeah. Okay, let's say Ohio. Sababu I don't know why kwani tunaita Ohio, maana Ohio ndo jimbo la Marekani. I don't know why do we call it this Ohio? Kwani tunaita Ohio? Sijui. Kwani tusibadilishe tuweke majina yetu ya Kibantu au Vitu ambavyo tunavijua marais wetu wastaafu wa Kiafrika. Anyway, sijui watu tumeacha hivi. Waingereza waliita labda au nani, hatujui. Ohio hiyo. Let's go, tuendelee. Hivyo naelekea posta kule magari ya abiria yanakofikia. Tujoke moja kwa moja mpaka kule BBTT Road. Asubuhi hiyo. Asubuhi so cool. Wakuwahi wamewahi kama tunavyoona. Ofisi za ATC ndio hapa. Ile jengo naloliona hapo ndio ofisi za ATC. Yeah. Kuja tusogee karibu ulione vizuri. Shirika la ndege hilo ATC. Ndio shirika la ndege letu la taifa. Sijui hii nini, nyumba ya maarifa, I don't know, ambao moja ya majengo ya serikali hayo. Hili bado jengo la ATC kwa upande wa huku. Hilo lote hilo naliona hilo ATC, ukuta wa ATC, uzio wa ATC. Ngoja tuvuke. Let's cross the road. Hii ni shopping mall kutoka wajanja wanakuja kununua nguo zao. Kampuni ya kamari huku, kama nilivyokuambia Ohio bana, ina historia yake. Unaona Wynn Princess Casino, ndio maana dada zetu wanapenda kuja kujiuza maana casino nyingi za posta wateja wake ni Wahindi na Waarabu. So that's why dada zetu wanapenda kujiuza kipande hichi usiku, lakini kwa most of casino za huku wateja ni ngozi nyeupe, Wahindi, Waarabu, Wazungu. Yeah. Nyoka hivi upande wa kulia unaelekea baharini, enda hivi upande wa kushoto unaelekea posta, gari za abiria zinakopatikana. Sisi tunyooke mbele kwa mbele, nyooke mbele kwa mbele, sisi nyooke mbele, ngoja tuvuke. Yeah, huku ni office buildings zaidi zinapatikana. Kama unaona CRDB, I think this is headquarter CRDB, eh? Headquarter, I don't know, yeah, probably, maybe, yeah.
Mbele hapa tunapoelekea kuna hoteli nyingine ya nyota 5 maarufu sana, Serena Hotel kama unasikiaga, au sijui zamani kwa inaitwa sijui Sheraton. Inabadilishwaga si majumba za serikali hizi hoteli hizi nyumba. Kwa hiyo wanakuja wawekezaji tu. Hilo jengo lingine, moja ya structure zinazovutia Dar es Salaam, majengo haya. Na posta ndo pale mbele pale. Ambapo ndo magari ya abiria yanakofika. So sisi tunanyooka moja kwa moja. We go straight forward. Unaona magari ni vingi na unasikia posta. Na hii ni asubuhi, pamejaa hivyo magari. Je, mchana panakuwaje? Jiulize. Because of different offices in posta.